Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khairi khalqillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu wapendwa watazamaji, shukran fajazakumullahu khaira, shukurani ziende kwenu nyinyi. Lakini pia Allah walipe kila la khairi wote mnaofuatilia darasa hizi za chaneli yetu pendwa hii ya Abu Imran Online TV. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe ni malipo katika mizani zenu siku ya Kiyama. Lakini ikiwa bado hujasubscribe mpendwa mtazamaji, basi fanya hivyo uweze kusubscribe ili uendelee kupata kila mapya ambayo tutakuletea kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Nina mpendwa mtazamaji, ninakuletea dua mujarrab. Dua hii kabla naumi utakuwa unaiomba kabla hujalala. Kabla hujalala utafanya hivyo kila siku. Kabla naumi mubasharatan, kabla ya kulala. Taqul baada salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, utaiomba hiyo dua baada lakini ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Lakini pia utafanya na istighfar mara 100. Ndugu zangu, hapa kwenye swala ya Mtume kuna umuhimu mkubwa wa kuifanya hii swala ya Mtume, lakini pia na istighfar. Kuna siri kubwa hapa. Hizi ndiyo milango pia ya kuweza kujibiwa dua zetu kwa haraka zaidi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baada ya kumsalia Mtume mara 100 na kufanya istighfar mara 100, thumma taqra adwa, kisha utasoma hii dua mujarrabu saba marat, mara saba. Na dua yenyewe ni hii hapa inayosema: ya ghaniyu wa ya mughni aghnini bifadlika amman siwaka. Utaomba dua hii mara saba pale unapotaka kulala, kabla hujalala. Hakikisha kila siku unasoma dua hii, utakuja kuniambia kwa yale matokeo utakayoyaona katika kufunguliwa milango ya riziki, katika kufunguliwa mambo yako, biashara zako, kazi zako na kupata mvuto kwa ujumla kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala na kwa baraka ya dua hii. Nairudia tena hii dua, utasema ya ghaniyu wa ya mughni aghnini bifadlika amman siwaka. Kisha baada ya kusoma hii dua mara saba, dua hii utasoma mara saba. Baada ya hapo, kisha utasema ya Allahu ya Razzaku, utasema majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matukufu, ya Allahu ya Razzaku saba marat. Utasoma pia haya majina mara saba. Utafanya hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kila siku kabla hujalala, hakikisha unafanya hili. Wallahi, baada ya muda mchache sana utaona mambo yanavyokwenda vizuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasatan katika mambo ya kufunguliwa riziki, mambo ya kuwekewa kufunguliwa milango ya kheri na baraka katika shughuli zako na maisha yako kwa ujumla biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Tusisahau kushare na wengine wapate fawaida hizi. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.